Take the word till you get the power from the word. Take the step of faith. Use the gift of faith.
Yes.
Mweke mkono juu ya mgonjwa. What will happen? Miracles.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Mungu aliye hai, tunaomba rehema zako ziwe pamoja na sisi tunapojifunza neno lako. Tufungulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Mpe kila mmoja kusikia kama ambavyo unataka asikie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nijalie mtoto wako kusema kile ambacho Mungu unatamani kiseme. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, atufundishe. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tunaendelea na kitu ambacho tumekuwa tukijifunza kwa wiki yote, tukizungumza habari za kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho Mtakatifu. Tukisimama kwenye kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Yuda 1:20. Akisema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Na tumeangalia kipengele cha kuomba katika Roho Mtakatifu. Jana tukawa tunazungumza Roho Mtakatifu kukupa neno la kinabii kukusaidia kutabiri katika maombi yako. Unaomba, unapewa kitu cha kinabii, kitu cha kutabiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tutazungumzia Roho Mtakatifu anavyokusaidia kuomba katika yeye kwa kunena kwa lugha. Kuomba katika Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa Mkristo yeyote ambaye anafahamu habari za Roho Mtakatifu, tukizungumza tu habari za kuomba katika Roho Mtakatifu, mara nyingi ufahamu wake utampeleka kwenye ishu ya kunena kwa lugha. Mara nyingi tukisema omba katika Roho Mtakatifu, moja kwa moja kitu kimojawapo ambacho kitakuja kwa haraka kwenye ufahamu wa Mkristo ambaye amekaa katika Kristo kwa muda fulani, utampeleka moja kwa moja kwenye eneo la kunena kwa lugha. Lakini tumeona kwenye wiki ili ya kwamba kuomba katika Roho Mtakatifu ni zaidi tu ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Japo kunena kwa lugha ni sehemu mojawapo muhimu sana unapokuwa unaomba katika Roho Mtakatifu, lakini kuomba katika Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Pamoja na kwamba kuomba katika Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha, kunena kwa lugha kunachukua sehemu kubwa sana ya kuomba katika Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha kunachukua sehemu kubwa sana unapokuwa unafanya maombi yako katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ujifunze kitu cha kunena kwa lugha, na Roho Mtakatifu akiachilie ndani yako, achilie hiyo karama ndani yako, na uwe tayari kuweza kuipokea hiyo karama ndani yako ya kunena kwa lugha. Biblia inasema msizuie kunena kwa lugha. Hebu sema nisizuie kunena kwa lugha. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunaweza kuzuiliwa, na kunaweza kuzuiliwa na muamini. Mtu ambaye tayari Kristo yupo ndani yako, Roho Mtakatifu yupo ndani yako, unaweza ukazuia kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni moja kati ya ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, lakini sio ishara pekee kwamba Roho Mtakatifu yupo ndani yako. Mtu anaweza akawa na Roho Mtakatifu na asinene kwa lugha. Unaweza ukawa umejazwa Roho Mtakatifu lakini usinene kwa lugha. Lakini kila aliyejazwa Roho Mtakatifu anaweza akanena kwa lugha kama akitaka kunena kwa lugha. Na kulingana na faida nyingi ambazo zipo kwenye eneo la kunena kwa lugha, tungependa kila muamini aweze kunena kwa lugha. Ndio maana Paulo anazungumza kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14, anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Mpaka anataka Wakristo wote wanene kwa lugha. Alikuwa anaongea na kanisa la Wakorintho, akitaka kanisa lote la Wakorintho wanene kwa lugha. Ni kwa sababu alikuwa anajua umuhimu uliopo kwenye kunena kwa lugha. Alikuwa anajua umuhimu wa hiyo lugha, alikuwa anajua nguvu iliyopo kwenye hiyo lugha, kiasi ambacho akasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Mahali pengine anasema ninamshukuru Mungu kwa sababu ninanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kama kunena kwa lugha kungekuwa ni kitu kibaya, asingesema namshukuru Mungu kwamba ananena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kitu kibaya. Kunena kwa lugha ni kitu sahihi kiasi ambacho mtume ambaye ameandika nyaraka nyingi sana kwenye maandiko anasema ninamshukuru Mungu kwa kuwa ninanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Hebu sema zaidi ya ninyi nyote. Na kama anasema ninanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote, maana yake anasema hivi, tuna uwezo wa kupima kiwango chako cha lugha kipo kwenye kiwango kipi. Kama amepima na wengine akasema mimi nanena zaidi ya ninyi nyote, lazima kuna vitu viwili alivyotumia kupima. Cha kwanza ni kiwango cha muda anaonena, kwamba ninanena muda mrefu kuliko ninyi. Kiwango cha pili anaangalia quality ya ile lugha, ubora wa lugha ambayo yeye anazungumza na ubora ambao kanisa lingine, waumini wengine kwenye kanisa wanazungumza. Akasema nina kiwango fulani cha kunena kwa lugha ambacho kimezidi kiwango ambacho ninyi mnanena. Kwa hiyo tunaweza tukapima, sio tu kwamba unanena kwa lugha, lakini unanena kwa lugha kwenye kiwango kipi? Upo kwenye level ya kiwango gani unapokuwa unanena kwa lugha? Hiyo lugha unayonena inaweza katengeneza matokeo kwa kiwango kipi? Paulo anasema mimi ninanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi ambazo zipo kwenye kunena kwa lugha. Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kiingereza anasema anena kwa lugha anajiedify, anajicharge. Anasababisha awe anajicharge. Mtu anayenena kwa lugha anaongeza nguvu ya kutosha ndani yake. Unataka kumwona Mkristo mwenye nguvu? Tafuta Mkristo ambaye ananena kwa lugha. Mtu anayenena kwa lugha kwa muda mrefu anajichaji huku vya kutosha, anaachilia nguvu ya kutosha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo 1:8, Yesu anazungumza anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu angalia kwenye Matendo ya Mitume 2, Roho Mtakatifu alipokuja nini kilionekana? Nguvu pekee ilionekana ni walisema kwa lugha mpya. Kama alisema watapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu, Roho alipokuja tunaona wanasema kwa lugha. Ni kusema kwamba huko kunena kwa lugha ndiko kunakotengeneza nguvu. Kwa sababu tulitegemea hiyo nguvu idhihirike kwenye form fulani ili tujue kabisa hawa watu wamepokea nguvu. Kilichoonekana ni kunena kwa lugha. Kwa sababu hiyo kunena kwa lugha ni aina mojawapo ya nguvu, ni namna mojawapo ya kutengeneza nguvu ambayo Yesu alikuwa anaizungumzia. Lugha unayozungumza ina nguvu. Hebu sema lugha ina nguvu. Sema maneno yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Eneo mojawapo ambalo wanasayansi wanakubaliana na Biblia ni kwamba kila neno unalolitamka linabeba aina fulani ya nguvu. Kila word lina energy. Ndio maana wakatengeneza hadi kitu kinaitwa sound energy. Bwana Yesu asifiwe. Wakaamua kukubaliana kwamba kila sauti ikitoka nje, kila neno likitoka nje linatoka na nguvu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza lugha fulani, unapokuwa unazungumza maneno fulani, hayo maneno yana nguvu fulani ya kubadilisha vitu. Haleluya. Haleluya. Kuna lugha unaweza ukazungumza, kwa sababu ya kuzungumza hiyo lugha ambayo wewe unazungumza, kuna aina ya tabia unaweza ukaipata kulingana na lugha unayoongea. Kuna aina ya nguvu unaweza ukatengeneza kulingana na lugha unayoongea. Waliosafiri kwenda nchi mbalimbali wanafahamu kuna nchi ukifika ukiongea tu Kiswahili wanakuamini, wanahisi kabisa wewe ni muongo. Wanakuwa hawana uhakika sana na wewe, yani wanaanza kuishi na wewe kwa makini kwa sababu tu unaongea Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamegundua kwamba hawa Waswahili, watu wanaoongea Kiswahili, kuna aina fulani ya tabia wako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye lugha kuna aina ya nguvu ipo kwenye kila lugha ambayo unaweza ukazungumza. Kwenye lugha ambayo unazungumza kuna nguvu fulani ipo. Biblia inasema andiko huua, lakini roho huuisha. Kwa Kiingereza anasema let us kill it, kwamba zile herufi zina uwezo wa kuua, lakini roho inaweza ikatia uzima. Kwa hiyo anasema kama herufi zina uwezo wa kuua, kwa hiyo kuna aina ya herufi huwa zikitamkwa kwenye ulimwengu wa roho zina uwezo wa kuleta matokeo ya kuua baadhi ya vitu. Ndio maana hata wachawi na waganga kuna aina ya lugha huwa wanazungumza ili kuua baadhi ya vitu kwenye maisha ya watu.
Kuna aina ya herufi huwa wanazitamka ili kuita baadhi ya roho kwenye ulimwengu wa roho. Kuna aina ya herufi wanatamka. Ndio maana tukisema uchawi tunazungumzia swala la kutamka spells fulani, kutamka lugha fulani, kutamka aina fulani ya maneno ambayo yana uwezo wa kuleta aina fulani ya matokeo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo pia na sisi tunapozungumza kwenye lugha yetu ya kunena kwa lugha, kuna aina ya nguvu tunayoitengeneza. Yesu anasema kwenye Yohana 6:63, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa tafsiri hiyo, kuna aina ya maneno ni roho tena ni mauti. Ndio maana upande wa giza watazungumza lugha yao, watazungumza maneno yao, kwa sababu wanafahamu hayo maneno ni roho tena ni mauti. Na sisi Kristo akajua inabidi tuzungumze maneno ya kwetu ambayo ni roho tena ni uzima. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho huwezi ukavitafsiri, huwezi ukapata tafsiri yake sahihi kama hautaingia navyo kwenye lugha ya rohoni. Kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho ili uweze kuyatafsiri, utaweza kuyatafsiri tu ikiwa umeyazungumza kwenye lugha ya kiroho. Hebu sema, ikiwa ninazungumza kwenye lugha ya kiroho, mimi naweza nikatafsiri baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, haleluya, haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 anasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo kuna mambo ya kiroho ambayo ili uyatafsiri hayo mambo ya rohoni inabidi uyatafsiri kwa maneno ya rohoni. Kuna vitu ambavyo inabidi uanze kuviongea kwanza, huku unanena kwa lugha ambayo Roho ndiye anayekufundisha. Anasema hayo mambo, kuna hekima tuliyofundishwa sio kwa hekima ya kibinadamu, lakini kwa maneno yanayofundishwa na Roho, kwa hekima inayofundishwa na Roho, kwa maneno ambayo yanafundishwa na Roho. Roho ndiye anayekujalia kutamka hayo maneno. Hayo maneno ambayo unatamka kwa Roho yanakusaidia kutafsiri baadhi ya mambo ya kiroho kwa kutumia hayo maneno ya kiroho. Ndio maana ghafla unajikuta umeota ndoto, hauelewi hiyo ndoto ina maana gani. Unaanza kunena kwa lugha, katikati ya kunena kwa lugha unapata maana ile kitu ulichokuwa umekiota. Kuna hali unakutana nayo, unajikuta unajisikia kunena kwa lugha. Unapoanza kunena kwa lugha, unakuta ufahamu unakuja juu ya kile ambacho unapitia. Kuna mazingira unatembea tu barabarani, ghafla unajisikia kwanza kunena kwa lugha. Unanena kwa lugha kwa dakika kadhaa, baada ya kunena kwa lugha kwa dakika kadhaa, ghafla unasikia jina la mtu, unaanza kumwombea huyo mtu. Ukimaliza kumwombea unashangaa anakuambia nilikuwa kwenye hali fulani ngumu, nilikuwa najisikia kama nakufa kufa hivi. Ilikujaje mpaka ukaanza kujua kwamba ni huyu mtu? Uliponena kwa lugha ukatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati ninaenda chuo, kiwa nadhani mwaka wa kwanza, naelekea chuoni, nikajisikia ndani yangu ghafla kunena kwa lugha. Nikaanza kunena, nikaanza kunena, nikaanza kunena, nikaanza kunena. Baadaye katikati ya kunena kwa lugha likaja jina la mdogo wangu, alikuwa kipindi hicho yupo shuleni bado. Nikaingia kuomba kwa ajili yake. Nikaomba, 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 nikaomba. Nimemaliza kuomba kwa ajili yake na hata sijajua nini ambacho kinaendelea kwake. Lakini jina limekuja wakati ninanena kwa lugha. Baadaye nikaongea na mama, mama akaniambia mdogo wako alikuwa ghafla tu amepigwa na ugonjwa haueleweki, akawa amelazwa hospitali hajielewi. Baada ya muda mfupi akanyanyuka. Nikamwambia saa ngapi? Akatajia muda. Nikamwambia muda huo huo nilikuwa nanena kwa lugha kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mauti utazizuia kwa sababu unafahamu maneno ya rohoni. Haleluya. Kuna tabu utazizuia kwa sababu unazungumza maneno ya rohoni. Kuna vitu ambavyo inabidi uvibadilishe kwa sababu wewe mwenyewe hii lugha unayozungumza haikutakiwa kuwa lugha yako. Nisikilize, Kiswahili au Kiingereza au lugha zingine za duniani hazikutakiwa kuwa lugha zetu main. Si mnafahamu pale Babeli ndio Mungu alishuka akachafua usemi, ndio lugha zikagawanyika, si ndio? Kwa hiyo hii haikuwa lugha yetu kwanza, Hii ni lugha iliyotokea baada ya kuona Mungu, baada ya Mungu kuona tunazungumza lugha moja alafu tunawaza mabaya. Akasema hawa watu kwa sababu wanazungumza lugha moja hawatazuilika. Kumbe tukizungumza lugha moja, kama tunazungumza lugha ya kiroho alafu tunazungumza hiyo lugha na tunakusudia mamoja, Biblia inasema hatutazuilika. Kama walikuwa wanakusudia mabaya hawakuzuilika. Vipi tukikusudia mema hatutazuilika?
Amen.
Haleluya. Tunatengeneza kanisa ambalo malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Kwa sababu gani? Tukikutana kanisani tunazungumza lugha moja ambayo ni lugha ya baba yetu. Tunazungumza lugha moja wakati tunanena kwa lugha, huku tumekusudia mamoja, hatuwezi kuzuilika. Mwanzo 11 mstari wa 6. Mwanzo 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haleluya. Na walikuwa wanawaza hata sio mambo mazuri, ni mambo mabaya, lakini kwa sababu tu wanazungumza lugha moja walikuwa hawazuiliki. Kama kanisa tukiingia kwenye lugha moja ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu inatutengenezea umoja usiokuwa wa kawaida, kiasi ambacho kama kanisa tunaungana, tunaonekana kwenye ulimwengu wa roho tukizungumza lugha moja. Biblia inasema hatutazuilika. Yesu anasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Moja kati ya sifa ya hilo kanisa litakuwa linazungumza lugha ya kwake. Angalia hilo kanisa lilipoanza, Roho alipokuja tu hilo kanisa likaanza, lilianza kwa kuzungumza kwa lugha moja, kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa kuzungumza kwa lugha mpya. Nisikilize, lugha inakutengenezea aina ya nguvu. Kuna kiwango ambacho nguvu unakuwa nayo kama kile kiwango cha nguvu ambazo malaika wanatembea nazo. Biblia inasema tunaweza tukazungumza lugha za wanadamu au za malaika. Kwenye kunena kwa lugha, wakati mwingine unaweza ukazungumza kwa lugha za kibinadamu. Hujawahi jifunza Kinyakyusa, lakini ghafla tu unaongea Kinyakyusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upo kwenye kunena kwa lugha, ghafla tu kimekuja Kichaga. Haleluya. Unanena Kichina kimekuja, kwa sababu kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akakupa kuzungumza kwa lugha za kibinadamu. Mtumishi mmoja wa Mungu anasema alienda nchi fulani, wakati anafanya ibada kwenye hiyo nchi na watu wa hiyo nchi, wakati hapo kwenye maombi akakuta kuna mpendwa mule ndani anapiga Kiswahili kimenyoka namna hii, Mungu ninakushukuru, hakuna kama wewe, utukuzwe. Akajua si Mswahili mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Wametoka ibadani, anamsalimia kwa Kiswahili, ndugu haelewi. Anauliza, nilikusikia ulikuwa ukiongea Kiswahili. Anamwambia, I was speaking in tongues, nilikuwa nanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini amenena kwa lugha gani? Kiswahili. Mtumishi mmoja wa Mungu alienda kuhubiri vijijini huko, akawa na yule mkalimani ambaye anaweza akaongea lugha ya wale watu. Wakati amehubiri, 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 wale watu wote wakawa wamegoma kuokoka, saa ambayo anaita mbele kuokoka. Baadaye akapiga magoti, akawa anamlilia Mungu huko ananena kwa lugha. Anapomaliza akakuta kundi lote limekuja mbele. Akamuuliza yule mtafsiri, mbona wamekuja mbele? Akamwambia, umeongea kwa lugha yetu, umeongea mambo yetu ya ndani, wote hao wamekuja mbele kuokoka, umesema tusogee mbele tuokoke. Haleluya. Haleluya. Hata yeye mwenyewe hajui lugha gani ambayo alikuwa anazungumza. Unaweza ukaenda sehemu ukajikuta na hii kitu cha kuongea lugha za binadamu, lugha ambayo hujawahi jifunza. Kwenye Kiingereza tunaita ni zaidi ya kunena kwa lugha. Unapewa lugha ya mwanadamu, unazungumza hiyo lugha. Tunaita glossolalia, ni gift ya kuongea lugha fulani ambayo ni lugha ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mazingira Mungu anaweza akakupeleka, watu hawawezi kukuelewa kwa lugha yako, inabidi uzungumze kwa lugha yao, na hujawahi jifunza lugha yao, ghafla unaanza kuongea lugha yao. Kuna dada mmoja tulikuwa naye kwenye UKWATA, alikuwa hajui kuongea Kiingereza vizuri, lakini ikifika saa ya maombi atanena kwa lugha kwa Kiingereza, misamiati ya ndani nyingine hapa yeye mkimsikiliza mnatafuta dictionary. Haleluya. Lakini subiria amalize kuomba, msemeshe kwa Kiingereza, hajui kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukazungumza pia kwa lugha za malaika. Na kama tunazungumza kwa lugha za malaika, nguvu ambayo malaika walikuwa nayo na sisi tunakuwa nayo. Biblia inazungumza kwamba Mungu kuna wakati huwa anataka tushirikiane na viumbe vya kiroho, kiasi ambacho huwa anatushirikisha baadhi ya vitu ambavyo malaika pia huwa wanakuwa navyo. Kwa mfano kwenye Zaburi ya 78, wale watu wa Agano la Kale kuna kitu walipewa ambacho kilikuwa kinawashirikisha aina ya nguvu kidogo ambayo malaika wako nayo. Zaburi ya 78 mstari wa 25, au nianzie wa 24 na wa 25. Wa 24 anasema hivi: akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Ile mana waliokula, Biblia inasema ni chakula cha mashujaa. Kwa Kiingereza ile neno chakula cha mashujaa limeandikwa hivi: man did eat angels food. Yaani mwanadamu akala chakula cha malaika. Kwa hiyo mana ambayo wenyewe waliila kwenye Agano la Kale ilikuwa mfumo wa chakula cha malaika. Alikuwa anataka washirikishe aina ya chakula cha malaika. Sisi tulio kwenye Agano Jipya tuna mana bora kuliko mana waliokuwa nayo wale, kwa sababu sisi tunakula chakula ambacho ni mwili halisi wa Kristo na damu halisi ya Kristo, lakini kinakuwa ni zaidi ya kile chakula ambacho walikula wao cha malaika. Kwa hiyo kama wao walipata ushujaa kwa kula chakula cha mashujaa, sisi tukiwa ndani ya Kristo tunapata ushujaa zaidi ya ushujaa waliopata wale watu wa Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, wao walipewa tu kula chakula cha mashujaa, sisi tumepewa kula chakula cha mashujaa na tumepewa kuzungumza lugha ya mashujaa. Wale walipata nguvu kwa kula chakula cha mashujaa, sisi tumekula kwanza chakula ambacho ni bora kuliko walichokula wao, alafu tumepewa pia kuzungumza lugha ambazo malaika wanaweza wakaongea. Nisikilize, lugha ndio inayosababisha watu wakae pamoja, si mnafahamu? Ukienda kwenye watu wa eneo moja, lazima kuna lugha ambayo wanaweza kuwasiliana, si ndio? Sasa kama tunaweza tukazungumza lugha ya malaika, maana yake nini? Tunaingia kuwa jamii ya malaika na malaika wanaingia kuwa jamii yetu. Kwa sababu gani? Kuna lugha ambayo tunazungumza malaika wanaweza wakaelewa. Haleluya! Ndio maana mtu anayezungumza kwa lugha kwa muda mrefu, utaona malaika wapo kwenye maisha yake. Kuna utaratibu wa malaika kufanya kazi kwenye maisha yake mara kwa mara, kwa sababu anazungumza kwa lugha ambayo malaika wanaelewa. Malaika hawakai mahali ambapo hakuna moto wa Mungu. Mara nyingi malaika wanakaa eneo ambalo kuna moto wa Mungu. Na zile lugha zilipokuja, Biblia inasema kabla hawajaanza kunena kwa lugha kwanza, kuliwatokeeni ndimi za moto. Hebu sema ndimi za moto. Kwenye ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3, tulisoma ule wa 4. Ule wa 3 anazungumza pale, anasema kukawatokeeni ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Ndipo wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha mpya kama Roho alivyojalia kutamka. Ninataka ukione, kuliwatokeeni kwanza ndimi za moto zilizogawanyikana kwa kila mmoja. Unapomwona mtu anayenena kwa lugha, kabla hajaanza kunena kwa lugha, kwenye ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza kilichotokea, kuna ndimi ya moto ilienda kukaa kwanza juu yake. Kuna ndimi ya moto iliingizwa kwanza kwenye ulimi wake. Kwa hiyo kutokea huo wakati, anachokiongea, ulimi anaotumia kuongea ni ulimi ambao una moto ndani yake. Kwa hiyo kile kinachotamkika nje kinakuja na moto nje. Haleluya, haleluya. Anayenena kwa lugha, ulimi wake ukimtazama kwenye ulimwengu wa roho, huo ulimi umejaa moto, kwa sababu kabla hajaweza kuzungumza hiyo lugha ya moto, inabidi huo ulimi kwanza uwe ulimi wa moto. Na mnafahamu nguvu ya ulimi. Ukiangalia kitabu cha Yakobo, anasema ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kikawa kina nguvu kama nguvu ya kugeuza merikebu, kinaweza kikawasha msitu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni kwenye upande ambao ulimi unaweza kufanya mambo mabaya, ni zaidi sana ukifanya mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawasha moto kwenye eneo kubwa, kwa sababu huo ulimi ni ulimi wa moto wa kwako unaozungumza kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika wanakaa kwenye eneo lenye moto. Na nisikilize, kwenye huo ulimi wa moto ndio utasababisha madhabahu yako ya ndani iwe na moto. Biblia inasema huo moto wa madhabahu utatunzwa uwake daima, usizimike. Ili moto wako usizimike, moja kati ya kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Haleluya, haleluya. Unahitaji kumiliki juu ya nchi. Kitu kimoja hapo unachokihitaji ni kuzungumza kwa lugha ambayo Mungu anakupa. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, mstari maarufu sana. Mstari wa 9 na wa 10 anasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, Kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Angalia, alipowanunua hao watu, aliwatoa kwenye vitu vinne. Cha kwanza anasema alitutoa kwenye kila taifa, kila kabila, kila jamaa, kila lugha. Na unafahamu Yesu alikuwa hakutoi tu kwenye ufalme wa giza alafu akakuacha tu. Biblia inasema alituhamisha kutoka nguvu za giza akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Akikuhamisha kutoka sehemu moja, lazima kuna eneo lingine anakupeleka. Yesu hakwambii tu acha dhambi, anakupa cha kufanya badala ya dhambi. Hakwambii tu acha kukaa kwenye nguvu za giza, anakupa cha sehemu ya kukaa badala ya kukaa kwenye nguvu za giza. Hatujakombolewa tu tukae duniani bila kufanya chochote. Tumekombolewa tupewe vya kufanya. Nisikilize, alipotununua kutoka kwenye kila taifa, alitupa taifa lingine, tukawa ni watu wa taifa la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 2:9 inasema, bali ninyi ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tumekuwa taifa la Mungu, tumekuwa taifa la Mungu. Anasema wale watu ambao mlikuwa si taifa, sasa mmekuwa taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipotununua kutoka kwenye kila taifa, akatubadilishia utaifa wetu. Hebu sema, nimebadilishiwa utaifa wangu. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe sio Mtanzania tu, wewe ni mtu wa taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna haki zingine tunazipata kwenye ulimwengu wa roho zaidi ya haki za Utanzania. Ni kweli kuna namna ambavyo tunaishi kama Watanzania, lakini kuna baadhi ya haki tunazipata kwenye ulimwengu wa roho tukijitazama kama watoto wa Ibrahim, wana wa uzao wa Ibrahim, watoto wa mzee Yakobo, tukijitazama kama taifa la Israeli. Ndio maana tunajiunganisha na lile taifa, kwa sababu kuna baraka ambazo zimetufikia kwenye msalaba pale wa Kristo. Baraka zote za Ibrahim zinatufikia kama taifa la Israeli. Kwa alitubadilishia utaifa, na sio tu kubadilishia utaifa, akakubadilishia hadi ukabila. Ndio maana tunakombolewa kutoka kwenye kila kifungo cha ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa tu Mkristo alafu unasema mimi watu wa kabila fulani nawaogopa, siwapendi. No, unafahamu Kristo anaweza akakifanya kwenye kabila. Haleluya. Ngoja nigusie hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si unafahamu kwa mfano ikifika wakati wa vijana kuoa, kuna makabila hapa wazazi hamyataki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utapinga kwa kila namna. Haijalishi mwanao ametokewa na malaika akaambiwa huyu ndio mke wako, utakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unafahamu nguvu iliyopo kwenye ukabila, si ndio? Lakini unafahamu damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya huo ukabila. Kama kweli Kristo ameingia na amewaruhusu hao watu waoane, acheni ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si huu mstari unao kwenye Biblia? Yesu anaweza akamkomboa mtu kutoka kwenye nini? Kila kabila. Inawezekana. Tuache ile mambo ya kutenga kwamba yani sisi Wanyakyusa tutaoana na Wanyakyusa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna lazima ufahamu wa kimungu uingie ndani yako. Kila kabila lina shida yake, lakini mtu aliyekombolewa katika Kristo Yesu ni mtu mpya. Mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika kiumbe kipya. Tunabadilishiwa hata makabila yetu kwenye ulimwengu wa roho. Kuna makabila mengine tunaingia kwenye makabila ya kina Yuda ambayo tunatoa wafalme. Tunaingia kwenye makabila ya kina Lawi ambayo tunatoa makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kabila mpya tunapata. Na anasema tunatoka kwenye kila jamaa, tunatolewa kwenye kila koo tulizokuwepo nazo. Tunapewa koo mpya. Tena kama alitufanyia hivyo na kwenye lugha ni hivyo hivyo. Anatuhamisha kutoka kwenye lugha ambazo tunazungumza, tunapewa lugha mpya. Lugha ambayo inaweza ikabeba nguvu, ambayo hiyo nguvu tunahitaji kwa wakati huu. Hebu sema nimepewa lugha mpya. Sema nimepewa lugha mpya. Hii ni lugha ambayo tunatakiwa kuitumia kwenye maombi. Paulo anasema hivi, nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Kuna saa utaomba kwa akili yako kwa Kiswahili, lakini kuna wakati wa kuomba kwa roho huku unanena kwa lugha. Anasema nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili pia. Kuna wakati unatakiwa ufike kwenye level sio tu ya kuomba kwa lugha, unafika kwenye level hata ya kuimba kwa lugha. Haleluya. Wimbo umekolea kule, wewe unasikia tu kulita la na dos atayana. Haleluya. Unasikia chorus ya kunena kwa lugha kwenye kuimba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nisikilize. Sio kila anayenena kwa lugha anaomba katika Roho Mtakatifu. Niweke pause hapo. Si kila ambaye Ananena kwa lugha, anaomba katika nini? Roho Mtakatifu. Na sizungumzia hapa mtu ambaye hapa ananena kwa lugha za mapepo. Nazungumzia mtu ambaye ananena kwa lugha aliyopewa kabisa na Roho Mtakatifu. Anaweza akawa ananena kwa lugha aliyopewa na Roho Mtakatifu, lakini akawa haombi katika Roho Mtakatifu. Nilikwambia vitu vitatu vinakuwepo unaposema ninaomba katika Roho Mtakatifu. Unaomba mapenzi ya Mungu, unaomba kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu, unaomba katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kimojawapo kikigoma, tunasema huyu mtu haombi katika Roho Mtakatifu. Nisikilize kwa makini. Mungu akikupa karama, amekupa. Matumizi ya hiyo karama ni yapo juu yako. Unaweza ukanena kwa lugha hata kama umegombana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Karama ni zawadi, si ndio? Hivi ukimpa mtu zawadi alafu baadaye mkagombana, unaenda kuchukua zawadi zako? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo kuna watu ambao wamepewa karama ya kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu amewapa hiyo zawadi, alafu mwisho wa siku Roho Mtakatifu wamegombana naye. Haimaanishi hawataendelea kunena kwa lugha. Hata ukitoka kuzini ukajaribu karababa, utakuta inakubali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana ukiroho wako hautaki kupimwa na kunena kwako kwa lugha na karama zako unazozitumia. Ukiroho wako inabidi upimwe kwa tunda la Roho lililopo ndani yako. Anasema kwa namna hiyo watawatambua kama mkipendana ninyi kwa ninyi. Nisikilize, kuenenda katika Roho ni kuenenda katika upendo. Ukiwa nje ya upendo hauombi katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, nikiwa nje ya upendo,
Nikiwa nje ya upendo,
hata nikinena kwa lugha siombi katika Roho Mtakatifu. Ili useme unaomba katika Roho Mtakatifu, inabidi kuwe kuna nguvu ya pendo la Mungu inayokupush wakati unaomba. Utakuta Wakristo ambao wananena kwa lugha mpya, lakini ndani yao wana chuki na baadhi ya watu. Ananena kwa lugha lakini amejaa uchungu na baadhi ya watu. Saa nyingine ni wapendwa wenzake, ana hasira nao, ana wivu nao wa kutosha, alafu yuko kabisa karababa rebababa robo sokoria. Unaotumia karama ya kiroho ukiwa kimwili. Haleluya. Unaweza ukatumia karama ya kiroho lakini uko wapi? Kimwili. Haupo rohoni kabisa. Angalia kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Muulize jirani yako, unapona hapo? Mwangalie vizuri, muulize unapona hapo? Au unanena tu kwa lugha na uchungu? Haleluya. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 25. Au twende mpaka wa 26. Anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Hapo anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Anazungumzia tunda la Roho, alafu anakuja kusema kipengele cha muhimu kwamba tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kuishi kwa Roho maana yake nini? Umeokoka, roho yako iko hai, roho yako inafanya kazi. Lakini anasema ukiishi kwa Roho, enenda kwa Roho. Lakini unaona kabla hajazungumza hicho kitu, amezungumzia tunda la Roho ambalo ni upendo. Anachokisema maana yake ni nini? Anasema ili tunda la Roho ndio itakalokusaidia kuenenda katika Roho. Unatamani kutembea katika Roho, hakikisha kuna tunda la Roho ndani yake. La sivyo, kama utakuwa nje ya hili tunda la Roho, huwezi ukawa kwenye ulimwengu wa Roho. Utakuwa unatumia karama ya kiroho, lakini pasipo upendo. Unaitumia karama uliyopewa ya kiroho katika hali ya kimwili, haiwezi kukuletea matokeo. Anasema tusiendelee tukichokozana na kuhusudiana. Umekana uchokozi, umekana hasira, alafu bize unanena kwa lugha, hauna unachokipata. Haleluya, haleluya. Hakuna utakachokipata kwa kunena kwa lugha huku una hasira na mtu. Haleluya.
Amen.
Saa nyingine unasema huyu ndo namkomoa leo, namnenea lugha za kumuua. Haleluya. Lazima ianzie kwenye upendo. Chochote unachokifanya kwenye ulimwengu wetu wa kiroho, kwenye upande wa ufalme wa Mungu, lazima kitoke kwenye pendo la Mungu. Yaani hata kama Mungu anakuambia muombee mtu afe, wewe unamwombea kutokea kwenye pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnafahamu Wakorintho wa kwanza 13 Paulo anachozungumza? Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliayo tu. Mwalimu mwenzako, ujaposema kwa lugha za wanadamu au za malaika, kama una upendo, hakuna unachopata, hakuna unachotengeneza. Upo kimwili tu, sio kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza na wa pili nitasoma. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii, jana tulijifunza kuhusu unabii, na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Angalia, hazungumzii tu hata matokeo unatengeneza, anazungumzia pia namna wewe unavyokuwa. Anasema nimekuwa kama shaba, nimekuwa shaba. Nisikilize, unaponena kwa lugha tunatamani hiyo lugha ikubadilishe na wewe pia. Unapokuwa na neno la unabii, inabidi hilo neno likubadilishe na wewe pia. Lakini kama halitoki kwenye upendo, wewe si kitu. Hakuna kilichotengenezeka ndani yako, wala hakuna matokeo unayoyatengeneza nje. Na nisikilize, unaponena kwa lugha, nena kwa imani. Imani maana yake nini? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, si ndio? Unaponena kwa lugha, hakikisha kuna kitu unakitarajia. Ile nguvu unayoitengeneza unaponena kwa lugha itaenda kwenye kile unachokitarajia wakati unaomba kwa kunena kwa lugha, itakitengeneza hicho kitu. Unatarajia nini? Usinene kwa lugha tu. Of course kunena kwa lugha ni raha sana. Wale wananena kwa lugha wanafahamu. Kuna wakati unatamani tu kuenjoy tu unene kwa lugha. Lakini kunena kwa lugha kunataka unapokuwa unanena kuwe na imani ndani yake. Tatizo watu wananena hawana imani. Kutokuwa na imani maana yake nini? Wananena huku hawana matarajio ya nini kitatokea ninaponena. Ukitarajia nguvu za Mungu unaponena kwa lugha, nguvu za Mungu zitatengenezeka. Roho Mtakatifu akiona unasema kwa lugha, ile nguvu inayotengenezeka kwenye kunena kwa lugha, anaingia ndani ya moyo wako, anaangalia kuna wazo gani unalolitarajia. Akiona kuna kitu unachokitarajia, ile nguvu inapelekwa kwenye kile unachokitarajia ili kitengenezeke. Ukinena kwa lugha ukitarajia watu waokoke, watu wataokoka. Ukinena kwa lugha ukitarajia watu waponywe, watu wataponywa. Ukinena kwa lugha ukitarajia upate neno la unabii, umsikie Mungu, utamsikia Mungu wakati unanena kwa lugha. Kwa nini kuna watu wananena kwa lugha na wamsikii Mungu? Wananena kwa lugha huko hawana taraja lolote, hawana taraja hata la kumsikia Mungu wanaponena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaponena kwa lugha ninaweka matarajio fulani, kwa sababu Biblia inasema kuomba kwa imani ndiko kunakohitajika. Kuomba kwa imani, kuomba kwa imani, kuomba kwa imani maana yake nini? Kuomba huku ninatarajia kitu fulani. Kitu gani ambacho unatarajia wakati unaponena kwa lugha? Usinene kwa lugha tu kama show off, kama kujionyesha. Nena kwa lugha huku ndani yako kuna matarajio fulani umeyaweka. Unakumbuka yule jamaa wa kitabu cha Mwanzo tumesoma 11 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, hawa watu wana lugha moja na wao wamekusudia, hawatazuiliwa kwa neno lolote walilolikusudia. Unapozungumza kwa lugha fulani, kuwa na neno ulilolikusudia ili hiyo nguvu ya hiyo lugha iende kwenye hilo neno ulilolikusudia. Haleluya. Haleluya. Ninanena kwa lugha huku nakusudia nimsikie Mungu. Nikiendelea rapako jekete rapatata jedekoriana, ghafla nasikia sauti ya Mungu. Kwa nini? Ndio matarajio niliyoenda nayo. Biblia inasema hivi, yeye amwaminie Mungu. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6. Kwa kuwa yeye amwendeaye lazima aamini ya kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo lazima ndani yako ujue kuna kitu nitapata ninaponena kwa lugha. Hicho unachokitarajia ndicho utakachopokea. Mwambie mwenzako unachokitarajia wakati unanena kwa lugha ndicho utakachopokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukaona kama kuna watu wanapendelewa hivi. No, Mungu hana upendeleo. Ni kwamba tu huo huweki taraja lolote wakati unanena kwa lugha.
Na kuna wenzako huwa wana mataraja wameyaweka, hawafurahii tu kuona wananena, lakini kuna mataraja wameyaweka wakati wananena. Kwa sababu hiyo wanatengeneza matokeo. Unaona mtu akinena kwa lugha kwa muda mfupi tu kuna matokeo yametokea. Akienda kwa muda mrefu unaona kuna matokeo mengi zaidi yanatokea. Kwa nini? Kuna mataraja anayokuwa nayo. Kuna wakati unaponena kwa lugha kuwa na wazo fulani ndani ya moyo wako. Biblia inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tufanyeje tuyawazayo. Kwa hiyo sana ninapoomba kuna kitu ninawaza. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nione watu wanakuja kwenye ibada, ninaanza kuona hivi viti vimejazwa watu wote, alafu ninaanza kunena kwa lugha. Kwenye wakati wangu, kwenye moyo wangu nimeweka wazo la watu wote wamejaa hapa. Ninaponena ile nguvu inaenda kwenye hilo wazo, utashangaa watu wanajaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninafika kwenye biashara yangu, ninaanza kunena kwa lugha, huku ninawaza wateja wanakuja, huku ninawaza wateja wanakuja, natembea rapako jekete rikata, huku ndani ya ufahamu ninawaza watu wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuita watu namna hiyo, unahitaji kuwa na mafanikio kwenye chochote, weka kunena kwa lugha. Ninahitaji kuwa na ibada ya uponyaji, ninatengeneza kwenye ufahamu wangu watu wakipona, watu wakiinuliwa, alafu ninaanza kunena kwa lugha, huku hilo wazo ndio nimelishikilia kwenye moyo wangu. Mungu akija anaangalia hilo wazo lililopo kwenye moyo wangu, ananipa hilo wazo lililopo kwenye moyo wangu. Nguvu ile ninayotengeneza kwenye kunena kwa lugha inaenda kutengeneza hilo wazo, inaenda kutengeneza hilo wazo. Haleluya. Muulize mwenzako, unaponena kwa lugha wazo gani linakuwepo ndani yako? Mwambie, unaponena kwa lugha wewe, wazo gani linakuwepo ndani yako? Unataka kanisa likue, nena kwa lugha huku una wazo. Kuna wazo inabidi liwepo ndani yako, alafu endelea kunena kwa lugha. Hilo ndio taraja na hiyo ndio kuomba kwa imani. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa imani leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe hapa, Mungu atusaidie. Naweka wazo fulani, alafu nenda nalo kwa kunena kwa lugha. Kama huna kitu cha kunena kwa lugha, mwambie Bwana Yesu akupe. Haleluya. Biblia inasema hivyo, Mungu atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamuombao. Unaweza ukaomba. Simama kwa miguu yako. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Tunatamani tumwambie Roho Mtakatifu atujaze na atupe kunena kwa lugha. Lakini anapotupa kunena kwa lugha, aweke na pendo lake ndani yetu. Kwa sababu tumefahamu unaweza ukapewa karama lakini bado ukatembea kimwili, ukawa hupo kiroho. Pendo litakusababisha uwe rohoni. Pendo wa Mungu utakusababisha uwe rohoni. Ndio maana Biblia inasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Akija ndani yako anataka amimine pendo lake kwanza ili uwe rohoni. Nje ya pendo uko kimwili, nje ya pendo unakuwa kimwili. Pia Mungu akusaidie kuwa na imani unaponena kwa lugha. Usinene tu bila kutarajia chochote. Utakuwa upati kitu, utakuwa utengenezi kitu. Lazima unene huku kuna kitu unachokitarajia. Kuna mambo unatarajia yabadilike. Kuna vitu unavyovitarajia, kuna vitu unavyoviamini unavyonena. Wakati huo ndio utatengeneza nguvu ya kutosha isiyo kwa kawaida. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ufahamu huu wa kuomba katika Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa upo kwa ajili yangu. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako kwa kitu chochote nilichokukosea. Damu yako initakase, damu yako inisafishe katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu kwa upya tena, kwa nguvu zako, kwa Roho wako. Nipe hiyo ndimi ya moto, hiyo ndimi ya moto ikae juu yangu, ikae ndani yangu, ikae ndani yangu katika jina la Yesu, ili moto wa Mungu usizimike ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nizungumze kwa lugha mpya katika upendo na katika imani, katika upendo na katika imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napokea, napokea, napokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziko hapa. Telesoi ikaladoza latarabasia mandorobokoria. Katika jina la Yesu, nguvu za Mungu zijae ndani yako sasa. Pokea hiyo kalama ya kunena kwa lugha, pokea hiyo nguvu ndani yako, uzungumze kwa lugha mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Aina za lugha ziingie ndani yako. Redobosokorobosha remandorobosia, katika jina la Yesu. Na pendo la Mungu limimine ndani yako. Unapozungumza kwa lugha mpya, pendo la Mungu pia limimine ndani yako. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Weka na matarajio unaponena. Kitu gani unatamani kitokee? Weka na matarajio unaponena. Weka na matarajio. Kila chuki ziondoke kwenye moyo wako. Kila uchungu uondoke kwenye moyo wako. Uchungu hautakiwi kukaa kwenye moyo wako. Unapotaka kutembea na Roho Mtakatifu, hasira hazitakiwi kukaa ndani ya moyo wako. Kukaa katika Roho, kutembea katika Roho ni kutembea kwenye pendo, ni kutembea kwenye pendo la Mungu. Rebosha katarabado robose keriamanda rabasia rabasha kadababaye rebelebosa karadorobosiki rikoya ndarabadia jagade bosika reteke reboshada rakorobosakaramande riki karamando riki karamakoria. Mungu, tulikuwa tunanena kwa lugha, lakini tulikuwa hatushirikiani na Roho Mtakatifu, hatuingii rohoni, hatuombi katika Roho Mtakatifu kwa sababu tuliweka kando pendo la kwako, tukabaki kunena kwa lugha tu. Mimina na pendo lako sasa, ili tunene kwa lugha katikati ya pendo la kwako, katikati ya pendo la kwako, katika jina la Yesu. Pendo la Mungu linamimina unaponena leo. Hautanena ukaacha pendo nje, usije ukawa kama shamba inayolia tu. Karebosaya mandarabakoria riki kilimadorobosia rabasha karabakoria. Unaponena katika pendo hautasuilika, hautasuilika, hautasuilika. Rebosha karabakoria. Unaponena huku umeconnect imani yako huko robosi lilele madorobosaya, hautasuilika. Hiyo nguvu itaenda kwenye kile unachokinena, italeta matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Rabasa ndele madora leko robosike lebasaka raparabasia. Ongeza imani yako kwenye kile unachonena, ongeza matarajio, ongeza matarajio. Oh, imani ilikuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Ongeza hayo matarajio, ongeza hayo matarajio. Unatarajia nini unaponena? Unatarajia nini kitokee? Kinatokea